Habari za Yesu kwangu ni tamu sana.
Sikiliza ukweli, tunakukaribisha tena katika kusikiliza ukweli wa neno la Mungu. Tunaenda kujifunza neno linalosema kuhusiana na maombi. Sikiliza ukweli wa maombi. Neno la Mungu linatushauri tuombe tukiwa katika hali gani, ama linatukataza kuomba tukiwa katika hali gani? Sikiliza ukweli upate ukweli wa kukusaidia kuandalika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Katika kitabu cha Zaburi ya 95 fungu lake la 6, Daudi anasema hivi: Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba tuende tuabudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa hivyo sikiliza ukweli, tunashauriwa ya kwamba tunapoenda mbele za Mungu ni lazima tuonyeshe heshima, ni lazima tuonyeshe unyenyekevu, na katika kuonyesha unyenyekevu Mungu alichagua njia ya kupiga magoti. Ndiposa Yesu alipokuja katika ulimwengu huu, kuna neno alilolisema kuhusiana na maombi. Akasema hivi katika kitabu cha Mathayo 6 fungu lake la 5. Akasema hivi, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Sikiliza ukweli wa neno la Mungu. Hapa Yesu alituelekeza katika neno lake, akasema ya kwamba tunaposali tusiwe kama wanafiki. Wale wanafiki walikuwa wanaomba, lakini walikuwa wanaomba wakiwa wamesimama katika sinagogi ama katika pembe za njia ili waonekane na watu. Lakini kwa ukweli wa Mungu, Mungu alikuwa anataka mwanadamu yeyote akienda mbele zake aonyeshe heshima, aonyeshe unyenyekevu. Sasa yeye akasema namna gani? Katika kitabu cha Isaia 45 fungu lake la 23 akasema hivi, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Hapa sikiliza ukweli wa neno la Mungu. Nasema ya kwamba mbele za Mungu ni lazima tupige magoti. Ikiwa tunaenda mbele za Mungu, Mungu anatushauri tuweze kupiga magoti. Kwa hivyo sikiliza ukweli wa neno la Mungu kuhusiana na maombi, ili tuweze kujua tutamuendea Mungu tukiwa katika hali gani. Katika kitabu cha mwisho ni katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi nayo inasema nini kuhusiana na maombi? Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Wafilipi 2 fungu lake tuanzia fungu lake la 8 inasema hivi: tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Sikiliza ukweli wa neno la Mungu. Neno hapa limetuambia kwamba Yesu alikuwa Mungu, lakini akajinyenyekeza akawa na mfano wa mtumwa. Na si hivyo tu, akawa mtii hata mauti, yaani mauti ya msalaba. Neno likasema ya kwamba kwa hiyo Mungu akampatia jina kubwa, jina linalopita majina yote, ili katika jina la Yesu kila goti lipigwe. Ndugu yangu, ikiwa unaomba katika jina la Yesu, unastahili kupiga magoti. Sikiliza ukweli wa neno la Mungu na utakuweka huru. Mbarikiwe sana.